Shemeji usikimbie bwana.
Nasema sihitaji chochote.
Dodoma una mpenzi au una?
Umeona?
Naongea na nani kwani?
Unaingia na
Sisi ni mashemeji zako. No, no. Sisi ni mashemeji zako.
Kutokea wapi?
Dodoma.
Eti nini?
Yaani sisi ni mashemeji zako. Wewe si Husna?
Kutokea wapi?
Dodoma.
Dodomie. Mizompa again jamani, niko na Mr. Banana hapa, niko na mwanangu Ken.
Ken TZ, Ken Mtanzania.
Haya, jamani leo jamani Mr. Banana hapa bwana ana wasiwasi kwamba penzi lake linayumba. Umeona? Kwa anachohitaji tumpigie shemeji yetu. Umeona? Tumpigie shemeji yetu, afu anataka mimi nimtongoze shemeji yangu. Yaani mimi na mwanangu tumtongoze shemeji, watamtongoza yeye mimi.
Okay. Jamani, kwa wale ambao mjui Mr. Banana huyu hapa. Mr. Banana, Mr. Chichi TZ. TikTok yake anapatikana kama Chichi TZ huyu hapa.
Chichi TZ.
Okay. Ndugu yangu, hebu ongea kwanza watu wakuelewe nini tunataka tufanye.
Bwana noma sana, mimi naitwa Chichi TZ aka Mr. Banana. Bwana mimi nachotaka sasa hivi kufanya hapa, nataka tumpigie manzi yangu.
Wadomo, wadomo, wadomo. Ngoja tumalize kipindi. Sikia. Sikia. Wadomo wanapiga huyu. Vipi tuondoke naye huyu?
Tuondoke naye. Kabla tujaongea na kwangu mimi, tuongee kwanza Dodoma.
Anapiga kuna vitu iendeleze hii challenge jamaa alikuwa anampima mke wake. Okay. Okay.
Hello.
Hello.
Shem, mambo?
Salama.
Da, Shem, samahani kwa usumbufu.
Bibi samahani.
Sasa Shem.
Ndio.
Sisi hapa
ndio.
Kuna challenge fulani hivi tulikuwa tunaiangalia TikTok.
Ndio.
Ndio maana nimetanguliza samani kwanza. Unaona, tupo na mtu wako hapa. Sasa tulikuwa kwenye ubishi kwamba kwenye challenge ni kwamba mtu kumuuliza mtu ataje mpenzi wake, apigiwe simu na namba nyingine ataje jina la mpenzi wake. Sasa kuna mtu tupo naye hapa akatoa namba yako. Akasema mimi mkimpigia mpenzi wangu atataja jina langu. Umeona? Kwa hiyo akatoa namba tukupigie.
Tupo tuna hakiki bwana shemeji. Amesema kwamba Yeah.
jina la mpenzi wako.
Amesema kwamba yeye bwana tukikupigia shemeji unataja jina lake. Kwa tuko naye hapa, tunaomba tusikie shemeji yetu bwana, tunakuomba.
Na kuna kitu tumepinga. Na kuna kitu tumepinga. Umeona?
Naongea na nani kwani?
Unaingia na
Sisi ni mashemeji zako. No, no. Sisi ni mashemeji zako.
Kutokea wapi?
Dodoma.
Eti nini?
Yaani sisi ni mashemeji zako. Wewe si Husna?
Kutokea wapi?
Dodoma.
Dodomie. Muona bwana.
Ni mashemeji wanaitwa nani?
Sasa yani shida ujue nini? Unasikia shemeji? Yaani kama nilivyokuambia kuna watu washabeti nje huku. Sisi tulikuwa tunaangalia challenge kwamba kuna mshikaji aliambiwa ataje jina la mpenzi wake. Alimpigia nani?
Unasema mmeingia TikTok?
Tulikuwa TikTok tunaangalia challenge za kiredio zile. Kwa kuna mtu amepigiwa simu, ameambiwa kuna mshikaji mpenzi wake amepigiwa simu. Yule mpenzi wake akaambiwa hivi, itaje jina la nani? La mpenzi wako, lakini akashindwa kutaja. Sasa huyu mtu wako ambaye ndo tuko naye sisi hapa, ambaye wewe ndio shemeji yetu, mtu wako ambaye ndo ametupa hii namba. Amesema mimi mpenzi wangu mkimpigia simu anaweza kutaja jina langu. Sisi tukabisha, kwa maana haina guarantee, lakini yeye anasema 100% mimi mkimpigia anafanya nini? Anataja jina langu. Sisi tukamwambia sio shida, tumpigie shemeji.
Akitaja jina la itakuwaje?
jina Ana hela hapa, kuna kifungu anachukua.
Akasema hela hii hapa. Akitaja jina la mtu mwingine sio jina langu. Chukueni hii hela.
Kwa hiyo ukitaja jina yani utakuwa umefanya kitu kikubwa sana.
na hii hela sisi tunakuahidi
Tupo naye bwana bana tweta jasho vibaya.
Mwambie pesa niko nayo.
Naam?
Pesa niko nayo.
So wewe ndo unachukua hiyo pesa. Yeye anahitaji, yani yeye anahitaji tu, yani ni kitu kikubwa kwake kwamba atafurahi sana.
Atafurahi pia.
Yeah. Naam?
Amekimbia. Amekimbia. Anaonekana na mambo mengi.
Huyo ana mambo mengi huyo.
Amekimbia, anaonekana na mambo mengi.
Da, nahisi mwamba utakuwa umeona challenge yako.
No, tumpigie tena.
Tumpigie.
Tumpigie. Kwa nini anakimbia?
Hebu mpigie tena.
Yaani mpaka anakimbia kwanza amestuka Dodoma. Mambo yuko da kidogo kidogo niseme da.
Sema hivyo.
Sasa shemeji, shemeji usikimbie bwana.
Nasema sihitaji chochote.
Dodoma una mpenzi au una? Huyu anakimbia, huyu ana mambo mengi huyu. Tumfanyeje mwanangu?
Inabidi tu jamaa aone na Mpigie mshikaji, mpigie mshikaji.
Tumpigie kwanza mshikaji. Tumpigie mshikaji. Mchumba anakimbia, huyu mchumba ana mambo mengi huyu. Mchumba ana mambo mengi, mchumba anakimbia. Ukimwona mwanamke anatoa mbio, ujue ana mambo mengi.
Yeah, angekuwa na mtu mmoja angemtaja. Umeona?
Kaka.
Halo.
Eh.
Ndio.
Bwana hapa niko katikati ya challenge akapiga simu. Alipopiga simu tumeenda naye kama vile vile kama kawaida. Lakini kwenye kipengele cha kutaja jina bwana ananikimbia shemeji bwana.
Anakimbia?
Eh, ananiuliza yuko wapi? Yuko wapi? Dodoma. Kama anafikiria afu akakata simu. Nilipokata nikampigia. Nikamwambia shemeji, mbona nikimbia bwana? Acha hizo shemeji yangu. Jamaa ya taja jina mshikaji aje ajiridhishe, umeona bwana? Kwa hiyo inaonekana kwamba anaogopa kutaja jina. Umeona? Oh, Dodoma sehemu gani? Unajua zile? Wewe kama sasa nikwambia sehemu gani zitakuwa ushapata jibu, kumbe ile mtego huu utegue wewe. Umeona? Dakika mwisho anasema ah bwana mimi sihitaji, sihitaji, akakata simu. Kwa hiyo inaonekana bwana shemeji sasa yani anahofia ni kwamba ana mambo mengi ama vipi, yani anaogopa kutaja. Lakini mimi nina imani kama angekuwa na uhakika na jina moja kichwani angetaja. Ya, yani hapo moja kwa moja inaonyesha kwamba yeye tayari ana mambo mengi. Yani kama angekuwa hana mambo mengi angetaja bila shaka. Yani tena faster tu angetaja.
Kwanza asingeuliza wapi Dodoma?
Yani asingeuliza wapi? Yani asingeuliza wapi? Wewe kitendo cha kuuliza tu wapi, sehemu gani?
Dodoma. Dodoma sehemu gani?
Asingeuliza hivi. Na maana mpaka unaona anaogopa kutaja na inawezekana yeye au sio yeye, anaogopa kama anaweza kaunguza kibanda. Poa, mimi nakutumia kiklipu hapo, ngoja ukione.
Haya.
Ah, poa. Jamani, jamani wanawake hawa, jamani wanawake hawa. Tulikuwa tunafanya challenge ya Mr. Banana. Mr. Banana vipi?
Mr. Banana njoo bana tuendelee kwanza.
Sikia. Mr. Banana ya kwako ngoja tuifanye yani kivyake, hii itakuwa ndefu sana. Hii ngoja tuipandishe kwanza. Alafu hii ya Mr. Banana itafuatia wanangu, mtaicheki.
Hiyo malizia.
Ya hii acha ishie hapo.